E bwana, kuna hii hapa video ambayo inaonyesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na kama unavyojua juzi hapa siku ya Jumapili kulikuwa kuna show ambayo ilifanyika Mtwara, na tunaona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walifanya vizuri kabisa, na Zuchu alipanda pale jukwaani kumsupport Diamond Platnumz, wakacheza vizuri kabisa kimahaba, na kuna hii video inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anakatikiwa na Zuchu, na hili pengine ndio jambo ambalo watu wengi wanasema kwamba lililomfunga kabisa akili ya Diamond Platnumz, kwamba utundu wa Zuchu wa Zanzibar ndio kitu ambacho kimemfunga Diamond Platnumz na kimefanya Diamond Platnumz asione mwanamke mwingine tena. Na hata Zuchu pia ameshawahi kufunguka akasema utundu wake wa Kizanzibari ndio chanzo au sababu moja au nyingine ambayo ilipelekea Diamond Platnumz asiweze kukurupuka kabisa na kutafuta mwanamke mwingine. Na sasa hivi tunaona kwamba wako serious kabisa, Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi tunaona kabisa mapenzi yao yapo serious. Hata kuna hii video ambayo Diamond Platnumz ameposti juzi hapa ikimuonesha akiwa ndani ya ndege, na alipokuwa kwenye ndege kuna pose ambayo alikaa pamoja na Zuchu linaonesha kabisa kwamba wao ni wapenzi ambao wapo deep in love. Sasa bwana, kuna hii video alivyoposti tu Zuchu kupitia Instagram akionesha akiwa na perform juzi hapo Mtwara. Pale chini kuna comments nyingi sana, lakini kuna huyu shabiki amemwandikia Zuchu haya maneno, na kiukweli kabisa huyu shabiki ameshambuliwa baada ya timu Zuchu kukutana na hii comment. Watu wengi wanasema kwamba Zuchu anachangia Diamond Platnumz kutokuwa msanii mkubwa kwa sasa hivi, kwamba anaififisha nyota ya Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema. Unajua kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano na Zari, alikuwa ni mtu ambaye hatari kweli kweli, akifanya kitu basi anafanya kitu kweli kweli. Lakini msanii Diamond Platnumz pia alipokuwa na Tanasha, pia kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba Tanasha anaififisha nyota ya Diamond Platnumz. Sasa zile lawama zote ambazo alikuwa anapatiwa Tanasha Donna sasa hivi moja kwa moja zimehamia kwa Zuchu, na watu wengi wanasema kwamba Zuchu anaififisha nyota ya Diamond Platnumz. Unakubaliana na hili? Kwa upande wangu mimi naona kwamba bado msanii Diamond Platnumz kwa Tanzania hapa anafanya vizuri tu na hakuna tofauti yoyote kipindi kile cha Zari na kipindi hiki cha Zuchu. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana bwana, kuna tofauti mkubwa sana. Hivyo watu wanamlaumu sana Zuchu ni kama anaififisha nyota ya Diamond Platnumz. Tukutane hapo chini na utaweza kuniambia kama hili jambo la kweli au ni maneno tu ya waja, ni maneno tu ya watu ambao wanajisikia kuongea kwamba hivi na hivi na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini, na kama utaweza kuandika comment yako yoyote au kama utaweza kutoa ushauri wowote kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wafanyaje ili wote waweze kuwa on top kwenye muziki wa Tanzania hapa, na isionekane kama kuna mtu anaififisha nyota ya mwenzake. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante sana na uwe na siku njema.